Bwana Mtume Muhammad anasema afdalu kasbi rajuli waladu, afdalu kasbi rajuli waladu, bora zaidi ya chumo ya mtu ni mtoto wake. Haya maneno ni ya Mtume Muhammad, yana ufupi sana, lakini yanaweza yakawa na upana kila mmoja atakavyoyaingilia, kwa sababu Mtume ana namna ya uelezaji, ana namna ya matamko mafupi yenye maana nyingi. Siku moja aliwaambia sahaba, inna minashajari shajara, hakika katika miti kuna mti, la yaskutu warakuha, majani yake hayadondoki zama zote. Innama hiya mathalul muslim, hakika si mengineyo mti huo ni mfano wa Muislamu. Fahadithuni mahi, nizungumzisheni huo ni mti gani? Huyu ni Mtume Muhammad azungumza kuambia sahaba, katika miti kuna mti, mti huo sifa yake haudondoshi majani, iwe ni masika majani yake yapo, iwe ni kiangazi majani yake yapo. Ni mti gani ambao huo mti ndio mfano wa Muislamu? Sahaba wakapeleka fikira zao katika mapori kuangalia ni mti gani huo ambao zama zote haudondoshi majani. Wapo walioelewa ni mti gani, lakini kwa tisho la Bwana Mtume Muhammad wakasita kuzungumza. Wakamtaka Mtume mwenyewe azungumze, akawaambia innama hiya nakhala, mti ambao haudondoshi majani masika na kiangazi ni mtende. Sasa huo mtende ndio mfano wa Muislamu anatakiwa awe. Maana yake ni kwamba wewe Muislamu, wewe unayedondosha swala, ulichofananasiwa hakidondoshi majani. Wewe huku kudondosha swala wakutoa wapi? Lakini angalia hata kigogo cha mtende, kukuta mtende umepinda, hiyo ni ajali. Vigogo vyake vimenyooka. Kwa hiyo Muislamu atakiwa anyooke. Kupindapinda kwako wakutoa wapi? Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, anatuonyesha sisi saa zote tufanane na mtende. Katika hayo akasema afdalu kasbi rajuli waladu, bora zaidi ya chumo ya mtu ni mtoto wake. Walio wengi mitaji tunayo, wengine tuna magari, wengine tuna maduka, wengine tuna mashamba, lakini mtaji bora, chumo bora itakayokuingizia faida fi dini wa dunia wal akhirah, kwa hadithi ya Bwana Mtume ni mtoto wako. Yataka uelewe vizuri, na watu wengi tungeelewa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, basi hizi chumo ambazo ni bora tungeziandaa uhakika wa kuziandaa, tusingezipuuzia puuzia, kwa sababu wewe ukishaona biashara yako ya kuingizia faida tena hapa duniani na akhera, biashara hiyo utaipenda, biashara hiyo utaifanya kwa uangalifu. Sasa Mtume anakuambia mtaji bora, biashara bora inayotakiwa iangaliwe kwa masaa 24 ni mtoto wako. Hili ni kama ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika sura Turi aya 21, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawafuatia wao watoto wao katika kumwamini Mwenyezi Mungu, tutawaunganisha wao na watoto wao. Kwa aya hii Inaonyesha kwamba mtoto wako ni mtaji wako, mtoto wako ni duka lako bora, mtoto wako ni shamba lako bora. Ukipuuzia mtoto wako, umepuuzia shamba lako bora, umepuuzia duka lako bora la kukuingizia faida fi dini wa dunia wal akhirah. Kwa sababu aya hii inaishiria kwamba watu watakaomwamini Mwenyezi Mungu halafu wakawa hawajapuuza watoto wao, wakawalea watoto wao tarbiyatul diniya, zile tarbiyatu imania, tarbiyatul akhlakia, wakawalea watoto wao malezi yaliyokuwa mazuri, basi wao watakuwa wanaunganishwa na wale watoto wao. Maana yake ni kwamba matendo ya watoto wao yatakuwa matendo yako wewe baba au wewe mama, kwa vile ukimlea. Lakini hii ni mimbabi liktifa. Endapo pia hautomlea mtoto wako malezi yaliyokuwa ya amani, malezi yaliyokuwa ya kidini, hivyo hivyo ule uzembe wake, yale maasia yake yatakuwa katika sahifa yako. Kwa maelekezo haya Bwana Mtume Muhammad, ihusike zaidi na wazazi tulio na watoto, ihusike zaidi na wale waalimu tuliokabidhiwa watoto wa watu. Hawa ni mtaji wetu wa kutuingizia thawabu fi dini wa dunia wal akhirah. Tukiwalea katika maadili yale yale ya kidini, basi matendo yao yatakuwa matendo yetu. Ni mamoja tupo hai, yatakuwa matendo yetu. Ni mamoja tumekufa, yatakuwa matendo yetu. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, wazazi na waalimu, tuwaleeni watoto tuliokabidhiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malezi ambayo yatatupa faida. Lakini pia tukiwapuuzia watoto wetu katika malezi ya kidini, Mtume Muhammad asema kafaa bil mar'i ithma an yudayya man yaqut, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kumnyongesha anayemposha. Yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kumnyongesha anayemposha, anayemlisha. Sasa hapo angalia hicho Kiswahili inavyoonekana kwenye hadithi hiyo. Yawezekana unamlisha mtoto, yawezekana unamvisha mtoto, yawezekana unamsimamia mtoto, lakini umemuua mtoto, umemnyongesha mtoto. Kwa sababu kumlisha mtoto, kumvalisha mtoto, kumsimamia mtoto hakujalishi kama utakuwa umemkosesha mambo ya kidini, kama utakuwa umemkosesha mazingira ya kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hawa ambao wametoa ni hiba kwetu, tuwalee katika mazingira yaliyokuwa mazuri ya salama, ili tupate kheri fi dini wa dunya wal akhirah.